Habari za biashara, habari za matukio yanayoendelea kila kona kuzunguka ulimwengu wote. Bei ya mafuta ya kula Afrika Mashariki, mambo yamekuwa ni magumu mno na bei za mafuta zimekuwa zikiwa juu zaidi na zikiendelea kuongezeka zaidi. Je, ni wakati wa kula chakula? Unaweza ukajiuliza hivyo kwa sababu vyakula vingi sasa vinapikwa kwa kutumia mafuta ya kula. Naomba chipsi mayai nikaangie kuku, au leo tutakula ndizi za kukaanga ama samaki wa kukaanga au ugali. Lakini ukiangalia hapo mpenzi msikilizaji, samaki, kuku wa kukaanga, vyote hivyo bado vitakuwa vinahitaji mafuta ili viweze kuwa sawa katika mlo. Haya ndiyo maisha ya wananchi wengi wa Afrika Mashariki yanayohusu vyakula. Vyakula vingi wanavyovipika na kula vinatumia mafuta ya kula, kuanzia asubuhi kwenye maandazi, chapati, vitumbua, bagia, kababu, mpaka jioni kwenye chipsi mayai, wali, ugali na samaki au nyama, vyote vitahitaji mafuta. Mpenzi msikilizaji, mahitaji ya mafuta ya kula Afrika Mashariki yanafikia mpaka tani 2.5 milioni kwa mwaka mzima. Kwa Tanzania mahitaji ya wastani wa tani 650,000, licha ya uzalishaji wa ndani ni wastani wa tani 290,000. Uganda mahitaji kwa mwaka ni wastani wa tani 120,000, ingawa wenyewe inazalisha tani 40,000 tu. Kenya wana mahitaji ya wastani wa tani za mafuta ya kula 400,000 mpaka 500,000 kwa mwaka, lakini wanachozalisha ni robo tatu ya mahitaji yao. Kwa upungufu huo, nchi hizo zimekuwa zikitumia mamilioni ya dola kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, hasa katika nchi kama Malaysia, India, Singapore na Indonesia, Ukraine, Poland na Belarusi. Mfano, Rwanda yenyewe ilitumia mpaka dola milioni 1 kuagiza bidhaa hiyo nje. Tanzania kwa mwaka yenyewe inatumia mpaka dola 204.7 milioni kuagiza mafuta ya kula toka nje. Hizi ni gharama kubwa sana, mpenzi msikilizaji ama mtazamaji wetu wa 4Six TV. Sasa pamoja na mahitaji makubwa na kupendwa sana kwa mapishi ya Afrika Mashariki, mafuta ya kula sasa yamekuwa kaa la moto kwa watumiaji wake kutokana na bei yake kupanda kila kuchwao. Kupanda huku kwa bei kumeleta vilio karibu katika nchi zote za Afrika Mashariki zikiwemo na Tanzania, Kenya, DRC na Uganda, na kuibua mjadala mkubwa kuhusu njia gani mbadala za muda mrefu za kushughulikia suala hili la mafuta ya kula. Ili kuondoa maumivu ya gharama kuagiza nje na unafuu wa bei kwa watumiaji. Bei ya mafuta zikoje Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji? Miaka miwili iliyopita katika nchi za Afrika Mashariki uliweza kupata mafuta ya kula kwenye dumu la ujazo wa lita 20 mpaka dola 22. Lakini kwa sasa bei ya mafuta ya kula kwa ujazo huo imepaa mpaka dola 60 katika baadhi ya maeneo. Nchini Tanzania, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, bei ya mafuta ya kula kwa dumu la lita 20 imepanda mpaka wastani wa kati ya dola 40 mpaka dola 55. Kama ni thamani ya kama pesa za Kitanzania ni shilingi 130,000 kutoka wastani wa dola kati ya 25 na 34, ni kama wastani wa dola 75,000. Kwa bei ya rejareja, kwa bei lita moja katika baadhi ya maeneo mafuta yanauzwa kati ya dola 2.8 mpaka dola 3.2, ni sawa na 6,500 kwa pesa ya Kitanzania mpaka 7,500 shillings, mpenzi msikilizaji. Nchini Kenya, hasa katika jiji la Nairobi, bei ya mafuta imekwenda mpaka dola kati ya 50 na 60 kutoka wastani wa dola 28 mpaka 50 kwa ujazo wa dumu la lita 20. Februari mwaka 2021, lita moja ya mafuta ya kula Kenya iliuzwa kwa shilingi 236 sawa na dola 2.5, lakini kufikia Februari 2022 ilipanda mpaka dola KTH 312 sawa na dola 2.71. Unaweza kuona hapo jinsi gani mafuta ambavyo yamepanda bei kwa kiwango kikubwa zaidi. Hali ya bei haitamaraki kwa uzuri pia katika nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa mtandao wa taarifa za bei za bidhaa duniani wa Global Produce Prices. Lita moja ya mafuta ya kula nchini Uganda inauzwa mpaka dola 3.45 kutoka wastani wa dola 2.5 mpaka 3. Mpenzi mtazamaji, Rwanda mafuta yaliuzwa dola 22 mpaka dola 35 kwa lita 20. Sasa imefikia dola 70 kwa ujumla ukilinganisha na bei ya soko la dunia iliyofikia dola 2.88 kwa lita. Wastani wa bei kwa nchi za Afrika Mashariki zinaendelea kuwa mwiba. Kwa nini bei ya mafuta ya kula imezidi kuwa mwiba Africa Mashariki? Mpenzi msikilizaji ama mtazamaji, unaweza ukajiuliza hilo swali, lakini majibu yote utaendelea kuyapata hapa hapa 4Six TV. Nchi za Africa Mashariki zinahitaji angalau wastani wa tani dola 2.5 milioni za mafuta ya kula kwa mwaka kutosheleza mahitaji ya wananchi wake wanaokadiriwa kufika milioni 300, hasa baada ya DRC kujiunga kwenye ukanda huo wa Africa Mashariki. Pamoja na mahitaji hayo makubwa, uzalishaji wa ndani wa mafuta ya kula haujakidhi mahitaji, hivyo kulazimika kuagiza mafuta kutoka katika nchi mataifa ya nje. Hata hivyo, taifa kama Ukraine ambalo ni msambazaji mkubwa wa mafuta ya alizeti duniani imesimamisha shughuli za usafirishaji wa bidhaa hiyo kutokana na vita inayoendelea sasa nchini humo. Hapa kwetu mambo ya COVID yalikuwa tayari yamesababisha bei ya mafuta kupanda kutoka 2200 mpaka 4500 ndani ya miaka miwili. Baada ya uvamizi wa Ukraini, bei imepanda mpaka 500, 5100 dola, ni sawa na dola 44 ndani ya wiki moja. Alinukuliwa na chombo cha habari cha Business Daily cha Kenya, mmoja wa viongozi wa sekta hiyo ya mafuta Abdul Ghani Ariwojin. Ukiacha vita vya Ukraini na sababu zingine za kiusalama pamoja na zile za kiuchumi za kisera, zipo sababu zingine kubwa mbili zinazotajwa wazi kuwa na mkono wake kwenye hili la kupanda kwa bei ya mafuta ya kula katika ukanda huu. Mabadiliko ya hali ya hewa katika baadhi ya maeneo yanayozalisha malighafi na mafuta ya kula pamoja na uwepo wa janga la korona. Kutokana na COVID-19, Malaysia pia ilipunguza uzalishaji wake kama ilivyo kwa Indonesia. Hilo limeongeza kuni za kupanda kwa moto wa bei kutokana na uzalishaji wake kwenye soko la mafuta hayo. Aghalabu kukuta sababu zote zinasadifu ukweli wa hali halisi iliyopo, wanaotumia mwanya huo huo kwa manufaa binafsi, kama anavyoeleza mtaalamu wa masuala ya biashara kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, Daktari Isaac Kazungu. Corona sawa, hali ya hewa sawa, na vita vya Ukraini ni kweli imeendelea kuleta athari nyingi, lakini wapo wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakitumia mwanya huo kuongeza bei kiholela. Kwa nini ni muhimu kushughulikia mafuta ya kula sasa? Mwiba wa mafuta ya kula haupaswi kuachwa ukaongezea nchi ndani. Unapaswa kutolewa mapema hata kama utalazimika kutolewa kwa maumivu. Wiki iliyopita Rais wa Tanzania alimtaka waziri wake wa fedha Mwigulu Nchemba kushughulikia suala la mafuta ya kula. Mara kadhaa pia viongozi wa nchi zingine kama Uhuru Kenyatta wa Kenya na Paul Kagame wa Rwanda wamewahi kusikika wakizungumzia kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo na bidhaa zingine za vyakula. Serikali ya Africa Mashariki hazina namna ya kukwepa kulivaa hili kwa manufaa ya muda mrefu, hata kama litakuonesha mapato ama kuwafanya kuingia gharama kubwa. Hakuna njia ya mkato, anasema Dr. Isaac Kazungu. Wataalamu wanataja mambo matano makubwa yanayoweza kusaidia kuleta suluhu ya muda mrefu na kuboresha sekta ya mafuta ya kula. Kuwekeza katika uzalishaji wa mafuta kupitia kilimo cha kisasa cha mazao ya mafuta kama alizeti, pamba, nazi, mawese, kalanga, korosho na ufuta. Pili, kuboresha sekta ya mifugo ya uvuvi kwa ajili ya kupata kwa wingi mafuta yanayotokana na wanyama na samaki. Suala lingine ni kuondoa tozo ama kodi zinazoongeza mzigo kwenye biashara ya mafuta ama shughuli za sekta ya mafuta ya kula. Wakati la nne ni kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya umeme, na tano ni unafuu wa mafuta ya petroli na dizeli na kuboresha miundo mbinu ya usafirishaji. Bado kuna mambo mengi ya kufanya, hasa kwa upande wa serikali.
Kwa kupunguza 3% ya tozo ya RDL na IDF kupitia gharama za mafuta, petro na diesel ni nishati ya umeme kama hatua zinazoweza kushughulikiwa. Kwa upande wa Tanzania, juhudi za kupunguza pengo la mahitaji ya mafuta ya kula lilishaanza kwa msukumo wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, pamoja na zao la alizeti linalotiwa mkazo nchini hiyo imeanza kutekeleza mikakati ya kuendeleza zao la michikichi kwa kuanzia kituo maalum cha utafiti cha wa michikichi cha Kihinga. Waziri Mkuu huyo alisema kuwa hadi kufikia Mei 2022 jumla ya mbegu milioni 5,630,376 za chikichi za miche milioni 1.5 imezalishwa na kusambazwa katika mikoa ya Kigoma, Katavi, Kagera, Rukwa, Mbeya, Pwani na Ruvuma. Wakati hatua zinazofanana za hisa za kujichukulia na kusurubiwa matokeo yake, je, kwa sasa wananchi takriban milioni 3 wa ukanda huu waanze kufikiria kula vyakula vya chukuchuku, kwa maana visivyoungwa na mafuta waendelee kutumia kwa bei za mwiba, pengine vyakula vya kuchemsha tu, kuokoa, kuoka, kuchoma ama vinavyotengeneza mafuta yake wakati wa kupika vinaweza kuwa mbadala wa wakati huu, ingawa matumizi ya karanga za kusaga, korosho au nazi haiwezi kupuuzwa. Hiyo ni bei ya mafuta ambayo hivi sasa imeendelea kupamba moto, ambapo kila mmoja ameendelea kuijadili na imeendelea kuwasha masikio ya watu huku akiendelea kuzungumzia habari hii ya mafuta katika Afrika pamoja na Tanzania pia. Mpenzi msikilizaji, usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video inayoachiwa hapa hapa 46 TV.